Nafasi nyingine kukutana na meneja wa taasisi ya Tulia Trust Jacqueline Boaz. Yeye atakuwa na mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Meneja, kwema?
Kwema kabisa.
Salama kabisa.
Salama.
Tuko pamoja leo vizuri kabisa.
Tuko pamoja.
Pamefana leo Uyole Cup hapa.
Yaani fainali ndio maana imefana zaidi.
Nini kinafuata?
Baada ya Uyole Cup, Tulia Trust Uyole Cup hii fainali, tuna tamasha la ngoma ambao liko tarehe 26 mpaka tarehe 28 mwezi wa 9, na ni tamasha kubwa kipekee, na mimi nalichukulia usisi watu wa Nyanda za Juu Kusini, ni tamasha la pekee sana kwetu kulifanya. Lakini na sasa hivi kuna tamasha la kitaifa la ngoma za jadi, ila bado la Tulia Trust liko juu zaidi. Kwa hiyo tuna tamasha ambalo linajumuisha mikoa yote Tanzania nzima, lakini pia tumejaribu kuchukua na ndugu zetu wa Zanzibar ambao ni visiwani, na wenyewe pia watashiriki.
Sawa sawa.
Lakini bado milango iko wazi kwa nchi jirani, wanaruhusiwa kuja kushiriki.
Sawa, kwa hiyo limekuwa lina upana mkubwa sana.
Ya upana mkubwa sana kabisa, nakaribishwa kuja kushiriki kwenye ngoma hizo ambazo zitakuwa ndani ya siku 3, na tutakuwa na mambo mengi ndani yake ukiachana na ngoma peke yake.
Afrika Mashariki yote inakaribishwa hapa. Sawa sawa. Ya, ukiangalia hapa kwenye Uyole Cup tumeona kwamba kuna vingi ambavyo vinaendelea kwa wajasiriamali hapa wanauza, tumekula mishikaki sana huko na chips huko. Vipi kuhusiana na tamasha la ngoma za asili kwa wajasiriamali, tunawaambia nini?
Tamasha la ngoma za asili pia liko wazi, ni la wazi kwa mtu yoyote anakaribishwa, mjasiriamali mdogo kwa mkubwa, wote wanakaribishwa, na tunakuwa na sehemu maalum ya kuwaweka. Kwa hiyo pia na wenyewe wanakuja wengi, lakini safari hii tuwaalike kwa uspecial zaidi, wakaribia wote ambao wanamalizika hapa leo baada ya mpira, wakaribie kwenye tamasha la ngoma, na yenyewe itakuwa ni nzuri, itakuwa ni sehemu nzuri pia ya kujibrandi wao, kuuza biashara zao, lakini kujipatia kipato. Na huwa wanakuwepo wengi, ila tuwakaribishe kwa wingi zaidi.
Na ni free kabisa.
Ni free, hakuna kilingilio chochote. Ni free, wanakuwa na biashara pale muda wowote wako pale, na ulinzi pia tunawapa.
Sawa sawa. Tuna matukio mengi sana, Uyole Cup, Bodaboda Cup, lakini vile vile tunategemea kuona hata bajaji, lakini kuna michezo mingi ambayo inabidi tuione kutoka kwetu Tulia Trust ambayo inaandaliwa about basketball, ligi ya wanawake na mengineyo. Kuna mengine wanaokuja kama hayo?
Tulia Trust tuna vitu vingi ambavyo tunavifanya. Ukiachana na hii Uyole Cup, lakini tuna Bodaboda Cup, tuna CWT Cup. Hii inahusisha chama cha walimu. Lakini pia bajaji, madereva daladala, madereva wala wanaita hapana, magari yanayobeba michanga, mawe, matipa.
Konda au matipa yale.
Yes. Na wenyewe wote pia wameomba hiyo ligi kushiriki. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kama ndani ya Tulia Trust, kwa sababu tuna program nyingi, tuone tunaweza kuwapanga kwa namna gani. Lakini bodaboda tayari walishafanya na wanaendelea kufanya. Kwa sasa hivi nao nimeshapokea maombi kwa ajili ya bajaji, wanaomba na wenyewe wafanye, lakini pia watu wa daladala wanaomba wafanye. Kwa hiyo tunatamani tutengeneze kitu kimoja tunapoanza kipindi cha ligi, basi ziwe ni ligi tu zinaendelea kila sehemu. Kwa sababu Mbeya tuna viwanja vingi, sehemu nyingi za kufanyia. Kwa hiyo hapa kama Mwawinji kuna ligi, basi pia wote kuwe na ligi, Mwenge kuwe na ligi, Mbata kuwe na ligi, ili mradi vyote viende kwa pamoja. Lakini pia tuna plani kubwa ya kufanya kama watu wa basket, hatujawasahau watu wa volleyball, pia na yenyewe iko ndani yetu, pia kwa ajili ya mpira wa miguu kwa ajili ya wanawake, na yenyewe pia inaanza very soon.
Okay. Marathon, Tulia Trust ndio ina marathon pekee, yani ina mbio za ndani. Mheshimiwa Naibu Waziri alishapongeza kitu kama hiki hapa. Kitu kikubwa ambacho tutegemea inaweza kuwa ni surprise kubwa kwenye upande wa Mbeya Tulia Marathon msimu ujao ni kitu gani, ukiachilia mbali mbio za ndani zile?
Ukiachilia mbali mbio za ndani na zawadi zinazotolewa, kwanza Mbeya Tulia Marathon ndio mbio pekee inayokimbiza zile mbio za ndani track katika mbio zote zinazofanyika Tanzania. Lakini pia miongoni mwa mbio pekee ambayo inakimbiza full marathon kilomita 42. Lakini sisi ndio tunaowatoa washindi wengi wanaoenda kushinda mbio za nchi nje ya nchi. Wakina Gea wote wameanzia kwenye Mbeya Tulia Marathon.
Simbu wote
Wakina Simbu wote wameanzia kwenye Mbeya Tulia Marathon. Kwa hiyo ni mbio pekee ambayo imebeba vipaji vingi ndani yake. Kwa hiyo mwakani tutakuwa na vitu vingi muhimu na vizuri ambavyo tutaviachia mapema ili wananchi wavione na waweze kukaribia pia. Lakini Mbeya Tulia Marathon ni mbio kubwa na ya kimataifa. Na mwakani pia tunataka tukaribishe na nchi jirani pia. Na sasa hivi wanakuja wa Kenya, Waganda, East Africa, lakini tunatamani tuvuke mipaka hiyo.
Somalia, Ethiopia, South.
Waje Somalia, Ethiopia, mpaka yani wote waje Tanzania, yani nchi nzima tuje tukutane Mbeya, tukimbie tushindane.
Kwa machache sisi tunashukuru sana. Asante sana meneja.
Asante sana. Asante.
Bwana, mambo mazuri hayo. Tutegemee kuona matukio makubwa sana baada ya Tulia Trust Uyole Cup 2024. Kwa hiyo tukutane wiki ijayo, ngoma siku tatu za kibabe kabisa yani. Asante.